Jina lenye kuiribiwa kwa dhuma, an yakuna lismu muakida, ni kwa hilo jina muakida, ismu fa'il lenye kukokoteza, muakida lenye kukokoteza, lismi kablahu, linalikokoteza jina lilo kabila yake, murabi bidhama, jina ambalo tayari limekwisha iribiwa kwa nini? Kwa dhuma, la kokotezwa na hiyo taukidi. Walitaukidi kalimatun kathira, na ina taukidi maneno mengi. Minha nafsuhu, nafsuha, mwanamke, dhamiri enda kule kwenye dhamiri yenyewe sawa. Anfusuhum, ainuhu, ainuha, ayunuhum, kulluhu, kulluha, kulluhum, kulluhunna, ajmauna, amatuhum. Kakaulika kama kusema kwako. Jaa aliyun nafsuhu, maana Ali ni mudhakar, dhamiri nao ni ya kiume. Jaa aliyun nafsuhu, kwa nafsu ni taukid muakid, inamkodisha nani? Aliyu ndio muakad, sawa. Jaat Maryam nafsuha, amekuja Maryam nafsi yake. Kwa nafsuha ndio ismu muakida, inamkokoteza nani muakadi wake? Maryam, sawa. Zaidun wa Amrun wa Salimun ayunuhum, jaa Zaidun wa Amrun wa Salimun ayunuhum, wamekuja Zaidi, Amri, Salimu, zati zao wenyewe wamekuja. Hiyo ndio taukidi yao ayunuhum. Jaa aljaishu kulluhu, limekuja jeshi lote. Kwa kulluhu ni taukidi ya jaishu. Sawa. Wa taukidu marfu marfu. Jaatil kabilatu kulluha, limekuja kabila la Kidigo lote. Jaa nasu kulluhum, wamekuja watu wote. Jaa rijalu ajmaun, wamekuja wanaume wote. Jaa alqaumu amatuhum, wamekuja jamaa wote. Sawa. Adarsul, umeelewa taukidi nafikiri eh? Adarsul 20, tumalize darasa ya 20. Wa min al-umuri allati, na katika mambo ambayo tajalu lisma muraban bidhama an yakuna lismu badalan anil ismi almadhkuri kablahu almurabi bidhama, ni kuwa jina ni badali ya jina ambalo liko kabla yake limeiribiwa kwa dhuma, ni kuwa jina ni badali. Hizi ni tawabi kuanzia nati pale atfu, taukidi, zote ni tawabi, umeelewa? Walbadalu arba'atu, na badali ni nne. Arba'atu aksa ni mafungu mane. Walbadal arba'atu aksame, kuna badalul kulli minal kulli, badali ya kitu kizima au chote ndani kutokana na kitu chote. Badali ya kitu chote kutokana na kitu chote. Kakaulika jaa al ustadhu Hussein, amekuja mwalimu Hussein. Hussein ndiye mwalimu na mwalimu ndiye Hussein. Mwanaelewa lakini? Aha. Kuna badalul baadhi minal kulli, badali ya baadhi ulioichota ukaichukua kwenye kitu kizima. Badalul baadhi minal kulli, badali ya baadhi ya kitu ulioichukua minal kulli, kutoka kwenye kitu kizima. Kakaulika kama usema kwako, ukilati samakatu dhanabuha, ameliwa samaki mkia wake. Kaliwa samaki mkia wake. Mkia ni kijisehemu cha samaki. Mwanaelewa? Wewe ukufaidi, alokulele bicho ndo kafaidi. Umeelewa? Ukilati samakatu, sijui nchangu ilikuwa, sijui kolekole, subhanallah. Ukilati samakatu, ameliwa samaki dhanabua, mkia wake. Kwa hiyo dhanabu ni badali minal kulli. Kuli nini? Ni samaki, ndiyo mzima. Wa badalu ishtimal, na badali ya kukusanya, naita badali ya kukusanya. Kakaulika shumatil yadu raihatuha, umenuswa mkono harufu yake. Kwa hiyo harufu sawa imejikusanya kwenye mkono wako. Umetia sini perfume gani mwenzetu leo, mashallah, umeelewa? Kwa shumatil yadu, umenuswa mkono, raihatu, harufu ya huo mkono. Mwanaelewa? Lakini kwa hiyo raiha hii harufu imejikusanya kwenye nini? Kwenye mkono. Badali ishtimal, badali ya kujikusanya. Sawa. Wa badalul khalat, na badali ya kukosea, badali ya kukosa, ya kukosea. Kakaulika safara swalihun salimu, amesafiri Swale Salim. Nani mmoja hapo tuambie? Kwa nia yako ulitaka kusema nani? Salim, lakini bahati mbaya sababu kulisan ukamtaja Swale. Hii inaitwa badalu khalat, badali ya kukosea. Pameleka walimu lakini Inshallah kesho tutaanza hadi walinshiruna, ni majina ya kunasibika hayo. Basi inshallah nafikiri wiki ijayo, kesho tukikimaliza kitu soma mara moja sasa. Inshallah hamna neno. Haya, Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuyajue haya tunayoyasoma, tunayosomeshwa, tuyaelewe, tuyafahamu kwa baraka za Mtume na maswahaba zake na maimamu na aulia ashurafa Maimamu insha Allah watujalie nuru zao zituongoze, zitulee katika mambo haya insha Allah. Wallahu ala bisawabi walhamdulillahi rabbil alamin.